Matiang'i sasa amerudi. Sasa hata mimi sitaki kuongea mambo ya Matiang'i. Sasa unataka niongee niseme nini? Matiang'i is normal like the other people. Lakini is exciting Kisiis, which is true. Lakini Kisiis hakuna pahali wataenda bila kuwa na Wanakenya wengine. Kwanza wakuje mbele kuunganisha watu. Lakini wasikuje kusema sisi wa Kisii, sisi wa Kisii kama wale wengine. Sasa wa Kisii wataenda wapi? Wataenda wapi? Nisikia sasa wakisema huku wakifungua ofisi, tumezungumza na watu ya Nyeri, tumezungumza na mtu ya wapi alikuwa amekuja hapa, na hiyo watu waoneshanwi. The truth remains, we respect Kisiis very much. Some of us, our families are there. Some of them, they are married on our side. Lakini mjue, sasa ni kama, ndio nakwambia, najua nimetaja mambo ya ukabila, sasa ujue ndio hiyo. Sasa Kisii, they are completely now drinking and swinging. Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i. Where will Matiang'i take them without other tribes? If they want to sell Matiang'i, let them talk. We have a candidate, but we want all Kenyans kuheshimu sisi, mtusaidie, tusaidiane, tuweze kurotate hii kitu. I think that will be the best. Lakini pressure inakujia wapi? Ya ODM, ya Matiang'i na watu wengine. Kikuyu hawana candidate. Eh? Tukichezea hii watu tuone tutatoa President Ruto, Kikuyu tutapea si kura. It's too early, it's 2 years. Na Kikuyu aende na hiyo wind mnafikiria. Kwa sababu kila mtu akita ile siasa inafanywa milima, kura za milima, kura za milima, wengine wamesema ni sisi tuko nazo, kura za milima. It will not go that way. God will give us the direction of peace and staying together. Na iko watu wanaweka incitement kwa midomo ya watu. Kuna watu wamesungasuka wakisema, oh, sijui na moja anaitwa Gatonye wa Kameme. I will say that because it is in the clip. Anasema ati mimi tumekosana na Gachagua kwa sababu nilikuwa nataka Gachagua kuja kwa chama yangu. Don't lie people, kaka Gatonye. I respect you. Don't. Na hizo propaganda zote unalete, please. I know also you are commercial and you are working for your sweat na upate ile kitu upata, but not let a confusion. Call me. Na ulidanganya watu utaniita. When are you calling me nikuje kwa hiyo yako tuzungumze na wewe, uniulize maswali, nijibu kama sasa najibu hapa. I've never invited Gachagua for the party. I have never even had a dream. My vision ni tofauti. Vision yake pengine ni tofauti. And there is no problem with that. And he's my brother. Na juzi ulikuwa unampiga mpiga, unapiga yeye, ulikuwa unapiga yeye sana. Wakati nilikuwa current nikisukuma achaguliwe, you are not there. Wakati nililia akuwe impeached mpaka hospitali, you are not there. Now umeweza kujua, utaweza danganya watu na kuwaambia ati mimi nilikuwa nataka Gachagua aingie kwa chama yangu. Ati you have reliable sources. Call me, we talk about reliable sources. Ile unaye ni gani? Kwa sababu we cannot lead this with a propaganda. You might be very good with many things, but please usipiganishe. I have my own vision. Mimi nimefanya na Moi. I don't think you are there by that time. Mimi nimefanya na Kibaki, nimefanya na Uhuru, nimefanya na Ruto. I'm very far on the brain and experience ya kuweza kujua sensible thing na ile vitu inaweza kuja kutuletea shida. Mimi niko 207 ulikuweko na hukutusaidia kupima nini moto. So mimi nasema I respect people of media, all of them. Na zaidi nasema let's consult. Nyinyi mkitaka kuniona, mnaitaka mimi. Sasa hivi mnaita mimi. I'll clarify kama nina shida ile niko naye. Lakini hiyo mambo ya kwenda kwa media, and I'm feeling very bad kwa sababu it is not true vile Gatonye alikuwa anasema ati mimi, ati nilikuwa naambia Gachagua ati nilikuwa Narok kuruji chama. Kwanza chama ya hiyo sio yangu, ni chama ya watu. Na naroji chama ya Kenya, si ya region moja. Wewe Gatonye unatetea mambo ya region yako. Eh? Ulikuwa unapiga Gachagua, sasa tena umeanza sasa kusema ati Gachagua anapigwa na nani? Wewe ndio ulimpiga kwanza. So don't niite kwa interview. Uniulize hiyo mambo alisema from reliable sources. Your radio is international radio. Call me, we discuss. Kama vile hawa wameniita, I'm clarifying myself. I had no intention ya kuambia Gachagua akuje kwa chama yetu. No. Na mimi sina intention kwenda kwa chama yake. But I have intention kwa coalition. If we can make a coalition ile itashikanisha nchi yote, I'm ready for that. That's from horse's mouth. I'm saying that. So mi nauliza Kenya tukae pamoja. Kama sasa hii mambo ya kuprofile, nataka kusema utajiri ya Wakikuyu mingi.
Labda kiongozi, kabla tuingie kwa hiyo, labda unataka kumaanisha kando na kuwa maono yako ni Muungano wa vyama vya kisiasa vikuje pamoja ndio viweze kutetea wananchi. Hauna tofauti ama mvurugano wowote na aliyekuwa naibu wa rais?
Sina mfurugano na yeye hata moja. Na tena mimi nimekomaa kisiasa. Uhuru aliambia tutukane Raila. Mgoroki, uchawi, na tukaimba wimbo Kenya mzima ya hiyo. Sasa hiyo mchawi si wako na yeye. Sasa yeye si Uhuru wako na yeye sasa. Sisi tuliwachwa wapi? Chini ya basi. Haya, akakuja akatuambia tupigane na Ruto, ni mwizi, ni nini, ni nini, tukaanza. Lakini tukakataa, tukafika pale tukasema, ai, si wakale hii nasema Ruto si walipea si kura mara tatu. Hata mtu akuwa mlevi mnywe chupa tatu anarudisha mkono. Hapana, tukakatana na yeye. Akatuincite tukakataa. Ruto naye alipoingia, kuingia tu namna hii, kupiga siasa, akatuambia tupige Ruto, tupige Uhuru, tukapiga Uhuru. Tukatukana, tukafanya mambo yote. Hiyo imeisha. Tena saa hii sasa season hii serikali tumechagua, mimi niingie kutukana Gachagua ama niingie kutukana Ruto? I will not do that. I'm not there. Mimi hiyo nimeokoka kutoka December. I'm not there. You never see me on that. Mimi yangu ni amani na kuweka watu pamoja, lakini kukosoa nitakosoa. Kama sasa rais ameenda Ulaya, nasikia amekuja na billions of money. It's fine. Kwa sababu alipata maoni kutoka kwa watu sehemu mbalimbali mbalimbali alipozunguka. Mau Mau barabara. Sijui barabara ya kushikanisha Gitaru, sijui barabara ya kushikanisha wapi. Mandera wanataka barabara, Rift Valley wanataka barabara. Sasa hii mnafikiri ana pesa yake ameweka pahali angetengeneza si barabara? Akachukua maoni yenu akaenda kuomba pesa. Na hiyo pesa ameomba, my friend, neither you are in the opposition, neither you are which side, tutalipa kodi. So why can't we talk about that money? Tushukuru kwa hiyo pesa kukuja, lakini tuseme tuchunge mambo ya wizi rais ya hiyo pesa. Pesa iende on direct project, kwa sababu hapo ndio shida ya kuimplement. Kama hiyo mtu alisema investor engineer wa energy, to implement unatakia si shida. The money the president borrowed, I think it can do all these roads. All these roads. Na itengeneze mambo mengine mazuri zaidi ambayo itaweza kuja baadaye kusaidia. Lakini ningesema pia I'm supporting the members of parliament. Mambo ya hii barabara hii ya Kenya na nini, hii barabara ndogo ndogo ya Mara na nini na nini, no, it's very important for member of parliament. He is the one in charge there. Hiyo isiguzwe, iweze kuendelea. CDF isiguzwe. Let's go in Bahati uone ile kazi imefanya huko. Nasikia wengine wanasifu watu wengine shule shule. Nionyeshe wale wamejenga ma primary ya secondary ya ghorofa kama hii ma primary ya chini kabisa. Hii pesa ikichungwa mzuri, na ndio naona audit ya CDF inakuwa kwa mwaka 4 time, iko local, iko ya county, iko ya nini, inafanyaga audit. Tuchunge pesa ya mwananchi. Kwa hivyo hii imekuja, tuambie rais umefanya mzuri, lakini tusaidie hii pesa ichungwe na isigaiwe na ukabila, isigaiwe na region, hata kwa sababu ya siasa ya 2027. No, you are present for everybody. Ile wamekwambia uliandika kwa karatasi ukaandika ukasema interview yako itakuja 2027. Kama hutakuwa umefanya, my friend, ulijiweka kamba shingo. Sasa kaa peke yako, usikae na brokers, implement ile mambo ulisema ili watu waweze kuona how serious you are. Tuache ukabila, tukae pamoja, watu wa Nakuru County, let's sit together. Nasikia wengine wakisema na alikaribisha kwa serikali wakaingia. Sasa wengine wakawachwa nje kama sisi na wengine, we have no problem. We want the peace of this country. Lakini sasa wanaanza sasa kama ODM, Sifuna na mtu kama Orengo, group hiyo yote na Raila alisupport yao jana. They think they are not in the government. What are you doing there if you are not in the government? What are you doing there? Ministers sita. Ma PS sijui 19, parastatal. Mpaka nasikia mnachagua ati kijana ya moja ya Raila ati akuwe advisor ya Ruto. Advisor for Ruto for what? Kwani advice ndio na watoto? Advice ni wazee wale wamekomaa. Sasa mnaanza kupiga serikali hii na mko ndani yake. Are you helping us? From your history, are you helping us? Nilisikia wengine nikiwauliza ODM, sasa mnapanga namna gani mambo ya 2027? Wakaniambia 2027, kwani tutafika 2027? Hii mtu tunatoa before, mtatoa namna gani? There is a constitution. We don't want bloodshed. Na kwa sababu mnajua hata 92 mnajua kupindua maserikali, damu ikamwagika. Ni watu ngapi wamepotea kwa kumwaga damu? Raila Odinga alikuwa anakuja atuambie barabara watu wanakufa sana. If we are losing about 4,500 per year, If kama SHA iko na shida saa hii, watu wengi wanasumbuka na mambo ya SHA. Wewe ni region, sasa umerudi Kisumu, umerudi Nyanza, umepea watu kazi ya Nyanza wote, haukupea watu wengine. Mimi I can challenge but I cannot abuse you as a leader. I cannot abuse Ruto. Neither Gachagua, neither Kalonzo, neither who. Lakini hii watu tano muangalie kwa macho mazuri hawa. Hawa wanazunguka hii, wanazunguza nchi sasa hapa. When they were in one bedroom, watu wa bedroom moja, wao kwa nje hawezi kuamua iliendaje huko ndani. Sasa mambo wanakuja kutafsiri ya bedroom, we cannot confirm. Wana confirm pengine huyu alikuwa weak, huyu alikuwa nini, lakini vile walikuwa nakula na vile alitengeneza pesa nobody knows. So you are telling us the bad things. Let me tell you, these people who are going out, wacha niweke kiwazi kabisa. Kama wange defect mbele ya hii mambo yote, hata kama Gachagua kama ange defect mbele ya impeachment na aseme hiyo mambo anatuambia hii na hii na hii na hii ni mbaya na ni mwacha serikali. Muturi aseme hii na hii na hii na hii ni mbaya. Lakini you cannot say that you are used. And when you are used, why did you not talk that day? Are you really a good leader? Eh? Wengine tu ni sentiment, sisi watu ya Western, sisi watu wa Bungoma. Na ni kukula wananchi, niwaambie, ni kukula anakula hawa watu. So, na wanataka tu kuharibu serikali kuwa na shida. I want to ask one question, niulize swali moja. Ni nani atakuja mbinguni afanye kamba mara moja kak nchi ya Kenya ipinduke na ikuwe nzuri, corruption ikwishe, unless sisi wenyewe tukubali kupigana na corruption from the ground to the top. Sasa mnaona juu iko hiyo, lakini hata hapa chini, where can you walk without money? Where can you walk? Barabara, pesa. Police road block wanajaa barabara. Not all, but some of them kuokota tu, hakuna kitu wanatusaidia, nothing. So we need to ask the president, and this is my first request to the president. Umepata pesa na ulitaja mambo ya kutoka hii barabara kutoka Nairobi, Rironi kwenda mpaka Eldoret. Tafadhali, watu wetu wameisha. Help us on this road. Tusaidie. Ulipewa pesa ya kutengeneza mambo ya gari ya moshi kwenda mpaka Busia. Hiyo itareduce kifo na Mungu atakushukuru na atakushukuru. And we are asking, it's not like next year, it's like yesterday. I hope you came with the checks ile ulipewa. Hii barabara iwe launched, ianze kutengenezwa, na kabla itengenezwe, let's be careful also in the road, kwa sababu mambo mingi yanatokea hapa, it's just carelessness. Kuna mambo ya kifo ya ugonjwa, saa ingine we cannot control it, lakini mambo ya accident, watu wetu vile wanakufa, we can control it kwa heshima. Kama sasa hapa ikiwa Friday, leo ni Sunday. Sasa watu wakirudi hii barabara, watu wa kutoka Nairobi wanaenda Busia, wanakuja Nakuru, wanaenda Eldoret, wanaenda Busia, wanaenda Kakamega, wanaenda Kisumu, wanaenda Rwanda, wanaenda Uganda. It is this road. Na effect yake ningetaka watu wajue mzuri sana. Sio peke yake watu wamekufa, lakini mzee amekufa, amewacha mama na watoto. That's a problem in that family. Pengine mama amekufa, amewacha mzee. Mzee pengine hata yeye si mzee, atatafuta bibi mwingine. Those children are going to be orphans. They are going not to be served by the mother in the proper way. They are not going to be served by the father in a good way. We are creating something big. Let's not see 4-5 million. Let's say about maybe 100 million tutaenda kuharibu. Tukifika miaka ambayo inakuja, tutakuwa tunalea watoto ambaye hawana msingi. Ya mwisho, kila mtu achukue jukumu yake ya watoto yake. Me, I don't take my children. Sasa niko na wajukuu. I keep on talking with them and also my daughters, my son. Please, niliwafundisha kwenda kanisa, kwenda nursery school, kufanya nini? Don't abuse huyu, usitukane mtu mkubwa, usifanye hii. Sisi tumeingia mambo ya kukubalia kufundisha watoto wetu incitement, kutukana wengine na kukosa kuwapea heshima. Kwa sababu ya nini? Ya siasa. Na hiyo ya mwisho nimesema kuna mambo mbili nataka kuendelea naye, hakuna lugha nyingine nitakuwa nikiongea sana, ni hiyo mbili. Iko inakamata mabishop, inakamata wakubwa ya serikali. Two things. Tumeweka pesa mbele mpaka makanisa. Pesa. Not all churches, lakini makanisa tumeweka pesa mbele. Ya pili tumeweka ukabila mbele. Yaani Mungu anakuja kuwa namba ngapi? Tatu. We are going to perish unless we depend our sin. Tuweke Mungu mbele, Pesa of course mnapenda ikuja namba 2, eh? Then ukabila kwa sababu kuna pahali ulizaliwa iwe namba 3 na iwe ya kuunganisha na ya kufurahia pahali ulizaliwa. If you don't do that, tunapigana na kitu hatuoni, lakini tumemkosea Mungu. We must defend our sin. Iko shida kwa kila pahali.